Napenda ufungue Biblia yako katika kitabu kile cha Joshua ama Yoshua sura ile ya 6 na mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 5. Yoshua sura ile ya 6 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 5. Na baadaye tutaendelea kadri ya neema ya Mungu itakavyokuwa juu yetu. Lakini kuna mambo machache jioni hii ningependa mimi na wewe tuweze kushirikishana katika maarifa ya Roho Mtakatifu. Natumai umefika kitabu cha Joshua ama Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Biblia inasema maneno haya, nami nitasoma kwa jina la Yesu. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Tupige kelele tuseme, Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa. Kwa nguvu zaidi. Kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Vizuri sana. Tutasoma mstari wa pili sasa. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji huu mara moja. Fanyeni hivi siku 6. Piga kelele, sema siku 6. Kwa nguvu zaidi. Vizuri sana. Mstari wa 4. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Mstari wa 5. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Hayo ni maneno ya Bwana jioni ya leo. Jamani, haleluya. Darasa langu leo lina kichwa cha somo kinachosema Yeriko lazima iangushwe. Nasema Yeriko lazima iangushwe. Naomba niongee na mtu mmoja jioni hii, Yeriko lazima iangushwe. Nataka kuongea na mtu mwingine tena, Yeriko lazima leo iangushwe. Hilo ndio darasa langu leo. Na mimi nataka nitumie muda mzuri kidogo kwa neema ya Bwana kuweza kufundisha vizuri katika darasa hili. Na nataka nianze kwa kusema maisha, life is spiritual. Maisha ni kiroho. Maisha ni kiroho. Nataka niseme pia sentensi inayofuata katika darasa langu, nayo ni hii: kufanikiwa kwako ama kushindwa kwako Kunategemeana ama kuna kutegemea wewe ni nani na unajua nini. Nitarudia hizo sentensi kwa sababu nataka nikufundishe ili baada ya muda mfupi ujao yale yote ambayo yalikuwa yamekwama kwenye maisha yako tutayaangusha kirahisi kwa jina la Yesu. Yale yote ambayo yalikuwa hayaendi yataenda kirahisi kwa jina la Yesu Kristo. Narudia sentensi hiyo. Kufanikiwa kwako au kushindwa kwako kunategemea wewe ni nani na unajua nini. Hiyo ni sentensi yangu ya pili. Kufanikiwa kwako ama kushindwa kwako kunategemea wewe ni nani na unajua nini. Tayari mpaka hapo? Sentensi ya tatu. Maisha ya mwanadamu yanamilikiwa moja kwa moja kutoka katika ulimwengu wa roho. Uwe unajua jambo hili ama uwe haujui jambo hili, ndivyo lilivyo. Maisha ya mwanadamu yanamilikiwa kutoka katika ulimwengu wa roho. Sasa uwe unalijua jambo hili ama uwe haulijui jambo hili, jambo hilo liko hivyo. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu halisi kuliko huu tunaouona kwa macho. Na huo ulimwengu ndio unaofanya maamuzi kwa maisha ya kila binadamu. Sentensi yangu ya nne, nataka kufanya darasa mapema katika utangulizi. Kuna maswali mengi sana kwenye maisha ya wanadamu na hayana majawabu. Wanadamu wana maswali mengi sana kwenye maisha yao na hayana majawabu, kwa sababu mtu ni roho. Piga kelele. Kwa sababu mtu ni roho. Bado hauleti ile flavor inayotakiwa. Sema tena. Kwa sababu mtu ni roho. Kwa sababu wewe ni roho. Unakaa katika mwili. Mwili ni nyumba inayokupa connection ya ulimwengu huu. Kwa sababu mtu ni roho. Mpaka hapo tayari? Na lazima ashiriki katika ulimwengu wa roho, na lazima ashiriki katika nini? Ulimwengu wa roho. Lazima. Kwa sababu wewe ni roho, unalazimika kushiriki katika ulimwengu wa roho. Sio kuwa visitor, sio kuwa mtu wa kutembea na kutoka katika ulimwengu wa roho. Unapaswa kushiriki katika ulimwengu wa roho. Kwa nini napaswa kushiriki? Kwa sababu kwa asili ya mtu ni wa kiroho. Kwa sababu gani napaswa kushiriki katika ulimwengu wa roho? Kwa sababu ya asili ya mtu ni ya kiroho. Naenda polepole ili wale wanaokopi sentensi hizi waweze kuzikopi vizuri. Nimesema kwa nini unapaswa kushiriki? Nimesema kwa nini unapaswa kushiriki katika ulimwengu wa roho? Sijakusikia.
Kwa nini? Vizuri sana. Na katika utangulizi wangu sentensi ya mwisho itakuwa, katika ulimwengu wa roho kuna vitu fulani vinatakiwa kufanyika kuhusu ushindi wa mtu ama kushindwa kwa mtu. Mpaka hapo. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna vitu fulani vinatakiwa kufanyika kwa ajili ya nini? Ushindi wa mtu ama kushindwa kwa mtu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Vizuri sana. Kuna namba mbili tumezisoma, ningependa nikuwekee mapema maana ya namba hizi. Kwanza, mtauzunguka mji wa Yeriko siku sita. Kuna namba sita. Jamani, amina. Mtauzunguka mji wa Yeriko siku sita, inaandikwa hivyo. Kwa hiyo tunaona hapo kuna namba sita. Alafu tunaona watazunguka mji huo siku ya saba mara saba, na makuhani saba watapiga tarumbeta, si ndio? Kwa hiyo tunaona namba saba. Kuna namba mbili, tunaona sita na tunaona saba. Piga kelele, sema naona sita, naona na namba saba. Rudia tena, naiona namba sita, naiona na namba saba. Vizuri sana. Hiyo sentensi nataka nikufafanulie kwanza namba sita. Kwa nini siku sita? Nataka nifafanue namba sita. Namba sita ni namba ya mwanadamu. Namba sita ni namba ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Wangapi mnafahamu jambo hilo? Vizuri sana. Namba sita ni namba ya mwanadamu kwa sababu mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Tuko pamoja? Mbili. Maana ya pili ya namba sita. Namba sita vile vile inasimama kama mwisho wa kazi. Piga kelele, mwisho wa kazi. Ndiyo, kwa sababu baada ya Mungu kuumba mwanadamu, Mungu hakuumba tena kitu chochote, si ndio? Piga kelele, mwisho wa kazi. Siku moja Yesu Kristo alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, akasema ni vigumu sana tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Wale mabwana wakasema, maneno hayo unayozungumza mtumishi wa Bwana itakuwa vigumu sana, maana ni nani awezaye sasa kuokoka? Kwa msingi huo itakuwa haiwezekani kuokoka. Yesu Kristo akawaambia sentensi hiyo, nataka nikufafanulie, iko hapa, iko kwenye namba 6 na namba 7. Yesu Kristo akawafafanulia wale mabwana, akawaambia yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa nani? Kwa Mungu yanawezekana. Hebu sema hiyo sentence. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Tena vizuri sana. Maana yake ni kwamba yako yale mambo ambayo mwanadamu anaweza kufanya na akafika mwisho na bado akawa anataka mambo yafanyike, lakini kwa sababu yeye ni mwanadamu amefika mwisho, analazimika kumuengage Mungu aanzie anapofika mwisho mwanadamu ili mambo yaendelee. Hiyo ni namba 7. Piga kelele, isema mhubiri, hiyo unaongelea ni namba 7. Sijakusikia. Au sema mtumishi, hiyo sasa unaiongelea wewe ni namba 7.
Na ndio maana walizunguka Yeriko siku 6 wakarudi nyumbani. Kama wanadamu walifanya wajibu wao wakafika mwisho. Alafu namba 7 ikafuata, ambayo ni namba ya Mungu. Piga kelele, ni namba ya Mungu. Ngoja niende taratibu tuweze kuelewana. Kuna shule, kwa sababu kuna watu wengi wanafuata katika neti, ni vizuri wapate shule hii. Namba 7 kwa Kiebrania ni namba ya siri. Namba 7 ni namba ya siri. Hiyo jambo la kwanza. Mtanielewa tu baadaye nikianza kutembea mstari kwa mstari. Namba ya siri. 2, namba 7 inasimama ikiwakilisha ukamilifu. Ukamilifu. Kwanza ni namba ya siri. Pili ni namba inayowakilisha ukamilifu. Lakini tatu, namba 7 ni namba inayowakilisha rest, pumziko. Tunaona Mungu aliumba siku ya 6, siku ya 7 Mungu akapumzika. Jamani, amina. Rest, pumziko, rest. Lakini 7 pia inawakilisha abundance, wingi ama utele. Wingi ama utele. Kwa hiyo tukianza kufuatilia vizuri, tukianza kuangalia namba 7 inasimama kama namba ya nini? Ya siri. Oh, namba 2 inasimama kama nini? Kama nini? Naam. Naam. Ukamilifu. 3, pumziko. 4, wingi ama utele. Tuko pamoja mpaka hapo? Vizuri sana. Kwa kufuata darasa hili unaanza kupata idea. 7 ikijumlika na 6 hakuna lisilowezekana. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Ndugu zangu, haleluya. Nataka unifuate katika darasa hili fupi, baadaye nataka nikuhakikishie ya kwamba kuna vitu vitaanguka tu vyenyewe. Yaani kuna mambo yataondoka tu yenyewe. Tunasoma katika maandiko Yeriko, tena inasomeka basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Yeriko inawakilisha maisha ya watu fulani fulani yaliyo katika hali za kiroho. Wako watu kwenye maisha yao hawawezi kutoa wala hawawezi kupokea, hawawezi kuingia wala hawawezi kutoka. Narudia sentensi hizo. Yeriko inawakilisha roho inayowashikilia watu wengi kwenye maisha haya. Hawawezi kutoa wala hawawezi kupokea. Yaani hawako kwenye nafasi ya kutoa chochote na hawako kwenye nafasi ya kupokea chochote. Hawako kwenye nafasi ya kutoka popote na hawako katika nafasi ya kuingia popote. Kifupi, mji umefungwa. Tena Biblia inasema umefungwa kabisa. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Yeriko haukuwa umefungwa na kuta za kawaida. Kwa macho kuta zilionekana zimejengwa kwa mawe na majabali fulani fulani. Ni kuta kubwa sana kwa macho. Lakini Yeriko ilikuwa imejengwa zaidi ya mawe ya kawaida. Na mimi nataka leo nikufungue vizuri uweze kunielewa vizuri. Ule ukuta wa Yeriko ilikuwa unaweza Wanasema magari yale ya farasi yanaweza yakawa juu ya ule ukuta, magari matano ya farasi, na yakatembea juu ya ukuta bila shida yoyote. Nataka uelewe ukuta ulikuwa mpana kiasi gani. Kulikuwa kuna uwezekano wa magari matano ya farasi, yale ambayo farasi mbele nyuma na kagari matano yanatembea juu ya ukuta kwa juu, na hakuna wasiwasi wowote. Na Yeriko, nataka niwaambieni, haukuwa ukuta tu wa kawaida, ulikuwa ni zaidi ya ukuta wa kawaida. Utasema, mchungaji, mbona unasema maneno kama haya? Nataka nikwambie maelekezo ambayo Mungu anampa Joshua, na sentensi yangu itakuwa maelekezo marahisi ambayo Mungu anampa Joshua. Maelekezo marahisi ambayo Mungu anampa Joshua. Inaitwa simple instruction to follow. Maelekezo marahisi ambayo Mungu anampa Joshua kuyafuata ili yaweze kufanya mambo makubwa. Na jioni ya leo Mungu atatoa maelekezo rahisi ili wewe na mimi iwe rahisi kuyafuata, na hatimaye huo ukuta wa Yeriko uliokaa muda mrefu uweze kuanguka kwa jina la Yesu. Na mimi nataka niwaambieni leo, mimi niko sawa sawa tu, niko vizuri tu kama kawaida, na hakikisha huo ukuta utaanguka, ukuta wa Yeriko yako utaanguka. Yaani nimekuja hapa kwa kifupi leo kubeba a city, nimekuja kubeba mji. Yaani mji unaweza kuwa kama Dar es Salaam, mji unaweza kuwa kama Tanzania, mji inaweza kuwa familia yako. Leo tumekuja tubebe huo mji kwa jina la Yesu. Leo tumekuja tubebe huo mji kwa jina la Yesu. We are just here taking the city. Piga kelele, sema fire! Yeriko itaanguka. Mwambie jirani yako, Yeriko itaanguka kwa maelekezo rahisi ya Mungu. Mungu anampa Joshua maelekezo marahisi, lakini ni maelekezo yenye siri. Unajua wahubiri wengi wao wanapita pale hawaelewi kilichofichwa pale. Nataka nikufichulie leo, kuna siri kwenye yale maelekezo ambayo Mungu anampa Joshua. Mungu kwanza anamwambia Joshua, angalia. Mungu anamwambia Joshua, tazama. Hilo elekezo la ajabu, tazama. Mwambie jirani yako, tazama. Kuna mambo unayaangalia kwa macho ya kibinadamu yanavunja moyo. Kuna mambo huwa unayasikia kwa masikio ya kibinadamu huwa yanatetemesha moyo. Nataka nikwambie jambo la msingi. Mungu anatoa maelekezo kwa Joshua, anamfundisha Joshua namna ya kuangalia. Aachane na macho ya kibinadamu, aangalie macho ya kimungu. Awe na mtazamo wa kimungu juu ya mambo, aache mtazamo wa kibinadamu juu ya mambo. Kuna jambo nataka niwawekee vizuri. Inapofika jambo ni gumu mbele zako na hauwezi kulifanya chochote, badili mtazamo wako juu ya hilo jambo. Anza kuliangalia namna Mungu anaangalia, acha kuangalia namna wanadamu wanaangalia. Sijui kama unanipata. Nasikia raha sasa, nataka nikwambie. Kwa hiyo maelekezo ya kwanza tutafanya leo, Mungu anamwambia Joshua, tazama. Nataka nikwambie, badili mtazamo wako juu ya mambo. Ngoma haijaisha kama Mungu amesema haijaisha. Haujashindwa kama Mungu amesema umeshindwa. Kama Mungu hajasema umeshindwa, ngoma haijaisha. Sijui kama unanipata. Nataka niongee na mtu mmoja anayenielewa. Haujakwama mpaka Mungu aseme umekwama. Nataka niongee na mtu jioni ya leo kwa jina la Yesu. Bado haujaharibikiwa kama Mungu hajasema huharibikiwa. Na kwa sababu namna hiyo, dawa, badili mtazamo wako. Badili mtazamo wako juu ya mambo. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Biblia inasema yote yanawezekana kwa kila aminiye. Nataka uamini juu ya mtazamo wako kwamba safari hii naangalia kama Mungu anavyoangalia, ili nipate kama Mungu anavyotaka nipate. Naangalia kama Mungu anavyoangalia, ili maisha yangu yapenye kama Mungu anavyotaka nipenye. Mtihani wa kwanza ni mtazamo wako. Nataka nikwambie, wewe haujawa masikini kwa sababu Mungu hajasema. Wewe haujawa umeshindwa kwa sababu Mungu hajasema. Wewe sio mtu hohehahe kwa sababu Mungu hajasema. Wewe haujachelewa kwa Sababu Mungu hajasema. Sijui kama kuna watu wananielewa. Nasema leo Yeriko lazima itaanguka. Yeriko leo lazima itaanguka. Leo lazima itaanguka, itaanguka, itaanguka. Na itaanguka kwa maelekezo rahisi. Piga kelele, sema fire. Sema fire ya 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 ya. Nataka niongee na mtu. Mkwamo wa kwanza tunaupata kwenye maisha yetu na kuonekana watu tulioshindwa unatokana na namna tunavyotazama mambo. Wakati mwingi tuna mtazamo wa kibinadamu juu ya yale mambo hayawezekani, ama juu ya yale mambo tuliochelewa kupata majawabu. Na unasikia Mungu anatoa maelekezo ya ajabu. Mungu anamwambia Joshua sentensi ya kutisha. Anamwambia ule mstari wa pili. Biblia yangu nilikuwa naiangalia, inasema kweli, inasema kweli. Mungu anamwambia Joshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako. Umetia Yeriko kwenye mkono wangu, na kama haitoshi na mfalume wake. Na kama haitoshi na mashujaa wake. Ai Jesus. Sijui kama unaelewa. Yaani sio tu kwamba nimekupa mji, nimekupa na mfalume wao. Na sio tu nimekupa na mfalume wao, nimekupa na mashujaa wao. Sijui kama unanipata kitu gani kinaendelea mahali hapa. Nataka nikuhakikishie, ukiwa na mtazamo wa kimungu, Mungu akisema badili mtazamo, ukibadili mtazamo umepata kile Mungu anachosema. Na mimi nataka niongee na mtu hapa. Hautabaki chini milele, hautateseka milele, hautadhalilishwa milele, hautasumbuliwa milele, hautakandamizwa milele. Dawa hapa ni kubadili namna tunaangalia mambo. Biblia inasema yote yanawezekana kwa kila aaminiye. Piga kelele, inawezekana. Unajua 6 na 7 hazijawekwa kwa bahati mbaya. Pale mwanadamu anaposema nimemaliza kazi na hakuna matokeo, hapo sasa siku inayofuata Mungu anaingia ndani, anasema sasa tuendelee, sasa ngoja twende, sasa ngoja uone. Kuna watu baada ya hii ibada hautajuta kuwepo hapa jioni ya leo. Moyo wako utakuwa unashangilia na ukitaka kila mara kuwa mahali hapa, kwa sababu Mungu atakuonyesha yale ambayo anataka uone. Jamani, yale yaliyowakatisha watu tamaa hayatakukatisha wewe. Yale yaliyowakalia watu hayatakukalia wewe. Yale yaliyowachelewesha watu hayatakuchelewesha wewe. Sijui kama unanipata. Hebu sema fire. Mungu anampa mtu mji, mji uliofungwa, una mfalme ndani, una mashujaa ndani, na hakuna mtu anaingia na hakuna mtu anatoka. Alafu eti Mungu anajitokeza na wewe mji unauona. Mungu anasema ninakupa zawadi. Zawadi gani? Mungu anasema umeona ule mji umefungwa, hakuna anayeingia na hakuna anayetoka. Unasema ndio. Mungu anasema huo nimekupa. Yaani umenipa mji ambao watu hawaingiagi, alafu watu hawatokagi. Wewe ndio unanipa zawadi. Alafu Mungu anasema huko ndani kuna mfalme na huko ndani kuna mashujaa. Hao wote nimekupa wewe. Sijui kama unanipata. Kuna vitu mtapewa jioni ya leo. Wale wote wanaozuiaga watu wasipenye, nataka niwaambie wataanguka kama biskuti katika chai. Ay, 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 ay. Piga kelele leo kwa jina la Yesu, ni leo. Yeriko lazima iangushwe. Sema tena, Yeriko lazima leo iangushwe kwa damu ya Yesu. Kwa nini nakupa pointi yangu ya kwanza? Mungu anatoa maelekezo marahisi kufanya miujiza mikubwa. Ndivyo Mungu alivyo. Unajua, ungeweza kufuatilia maandiko, ungegundua ama ungewaza kama ingekuwa haijaandikwa, ungejua automatically Mungu angewatia nguvu mashujaa wa Israeli kwa ajili ya mji Wa Yeriko. Lash. Mungu anatoa maelekezo ya ajabu. Na hayo maelekezo ambayo Mungu anampa Joshua, anamwambia Joshua, kwa sababu nimeshakupa huo mji, utafuata maelekezo. Maelekezo gani, mtumishi wa Bwana? Mungu anasema okay, sasa utasikia, tafuta wachungaji saba. Saba wachungaji kwenye mji uliofungwa. Sikia maelezo, wawe na tarumbeta saba. Sijui kama unanipata. Alafu Mungu anamwambia waje wazunguke ule mji mara ngapi? Mara saba. Ila hao wachungaji saba wao wamebeba sanduku la agano. Ngoja nikuwekee sentensi vizuri. Nilipoisoma hiyo nikagundua Yeriko haukuwa ukuta wa kawaida. Ngoja nikupe sentensi nzuri itakayokusaidia. Ya kwanza, Mungu alipokutana na Musa kwenye Kutoka sura ya 4, alimwambia Musa, una nini mkononi mwako? Mnasoma, si ndio? Musa, una nini mkononi? Musa akasema, nina fimbo. Mungu akamwambia, we Musa, hiyo fimbo yako itupe chini. Ndio tunaposoma. Musa akatupa ile fimbo chini. Ile fimbo ikabadilika ikawa nini? Ikawa nyoka. Musa akaikimbia fimbo yake mwenyewe. Alikuwa ana nyoka siku zote, hajui kama nyoka, anaamini kuwa ni fimbo. Yaani unajua kuna macho ya Mungu yakikufungukia, kuna vitu wewe unaamini viko namna hiyo, haviko namna hiyo. Vinakuaga vina change. Sijui kama unanipata. Ni fimbo yake ya siku zote. Alipopewa maelekezo tupa chini. Alipotupa chini fimbo ikawa nyoka. Musa akakimbia. Mungu akasema usikimbie. Safari hii shika mkia. Aliposhika mkia ikawa nini? Wewe unafikiri nyoka alionekana kwenye mind ya Musa alikuwa akafutika? Kwamba hii fimbo ina majambo hii. Yaani nataka nikuulize, Musa alikuwa akasahau kwamba hii fimbo siku moja ilinichenjia ikawa snake. Jamani, haleluya. Kwamba hii fimbo imechange ikawa nyoka. Ngoja nikupige shule fulani ikuingie. Kwa nini Mungu alidili na fimbo? Na baadaye akamwambia Musa, chukua mkono wako, tia ndani ya kwapa, alafu utoe. Alipoutoa akaona nini? Ukoma. Musa akashangaa, hii nimeugua. Mungu akasema hamna, unaweza ukapona, rudishia ulikotoa. Aliporudisha, alipotoa ngoma sawa. Mungu kwa nini anafanya hivi? Mungu anafanya hivi kwa sababu anamtuma Musa Misri. Si kama unanipata. Mungu alishajua Misri sio tu kuna wa Misri. Misri kuna imagination. Misri kuna wanajimu. Misri kuna wachawi. Na ndio maana Mungu anaamua kutumia fimbo ili iende ikashughulikie roho zote zilizo kinyume na Waisraeli zilizoko Misri. Sijui kama unanipata. Mungu alikuwa anamaanisha Misri kuna miungu, na kwa sababu kuna miungu, hiyo miungu ina roho, hiyo miungu ni roho. Huwezi kushindana na mtu anayeabudu miungu na wewe hauna chochote, lazima atakutoa knockout. Kwa hiyo Mungu anamwandaa Musa, nakupa fimbo hii, nenda ukashughulikie miungu ya Misri. Na unajua Mungu wa kwanza ambaye Musa alianza naye kumpa fimbo anaitwa Mungu wa nini? Anayetoa uhai. Anaitwa Mungu mto Nile. Nataka nikufungue kidogo kidogo, eh? Nataka upite shule kidogo kidogo. Mungu mto Nile. Muujiza wa kwanza wa Musa alipofika Misri, alipiga maji ya mto Nile kuwa nini? Kuwa damu. Huyu Mungu wa mto Nile anaitwa Osiris. O S I R I S. Osiris. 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 Osiris ndo alikula fimbo ya kwanza. Yaani Musa tu alipoingia mjini akaanza na Mungu anayeaminika, anayetoaga uhai. Musa hakwenda Misri na bunduki mjue, wala hakwenda na mabomu.
Aliingia tauni na fimbo, lakini ile fimbo sio ya mchezo, ilipiga Mungu ikaua Mungu. Si kama yaani fimbo ilipiga Mungu wa Misri akafa. Osiris akapigwa akatoa damu zikatapakaa kila mahali. Maana yake Mungu Osiris ni Mungu najisi mbele ya Mungu Jehova, na zile roho alikuwa na operate nazo zimekula fimbo moja tu, zote zikasalimu amri. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe, kama unanifuata kwa makini utagundua Waisraeli walipokuwa Misri, sio tu kwamba walitumikishwa na Wamisri, lakini kulikuwa kuna roho zinazowatawala zinazotokana na miungu. Yalikuwepo mapigo 10, yale mapigo 10 ni miungu 10, ama kuna roho nyuma ya kila miungu. Umenipata hiyo ya kwanza? Nataka nikuonyeshe. Kwa hiyo Misri hawakuwa tu wanatisha hivi hivi empty handed, walikuwa na kitu cha ziada. Imekukaa hiyo eh? Haya, twende. Huo ni mfano wa kwanza na kufafanulia yaliyofichwa. Yaliyofichwa. Ili nikija pale, tafuta wachungaji 7 wabebe sanduku la agano, utaelewa. Si kama unanipata? Goliath anasifika aliweza kushinda vita nyingi sana na hajawahi kupigwa hata siku moja. Na ndio maana hata Waisraeli walipoenda kwenye uwanda wa vita walikaa siku 40 hawawezi kumfesi Goliath. Goliath alikuwa anajua kitu fulani. Goliath alikuwa anajua huwezi kushinda kimwili kama hujashinda kiroho. Na wakati wote Goliath alipokuwa anapambana na maadui wote aliowashinda, wao walikuja kimwili kupambana naye. Yeye alienda kiroho alafu akaja kimwili, ndio maana akawashinda. Najua hiyo shule bado haijakukaa na kufungua vizuri vizuri. Hiyo naongea ni Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 43 inakuonyesha kumbe Goliath alikuwa hapigani tu kichwa kichwa. Kabla ya kwenda kupigana, Goliath aliwakonsati miungu, alafu akatumia mamlaka ya miungu kumlaani adui yake. Na ndio maana maadui waliferi kwa sababu wanalaaniwa na miungu alafu wanapigwa na mtu. Umenipata sijui? Umenipata eh? Sasa safari hii Goliath anakutana na mtu anajua huo mchezo kwamba hii haiwagi tu vita kati ya mtu na Goliath. Hii inakuwaga vita ya miungu, Mungu kwa Mungu. Sijui kama unanipata. Ndio maana sasa unasoma mstari wa 46, Daudi anapomfuata Goliath, Goliath anapojitokeza katika mstari wa 43, anamlaani kwanza Daudi kwa miungu yake. Kumbe anatumia nguvu za giza. Alipomlaani Daudi naye akasema safari hii mimi sio wa huko. Daudi akasema mimi siji kichwa kichwa, mimi leo nakujia wewe kwa jina la Bwana, na leo nitachukua kichwa chako kwa jina la Bwana. Mungu aliyeweka dubu mikononi mwangu na simba atakuweka wewe leo kuwa mmoja, atakuweka wewe kuwa miongoni mwao. Si kama kuna mtu ananielewa. Kumbe haikuwa vita ya kimwili, ilikuwa inaonekana ya kimwili, kumbe ya kiroho. Na tunaona hapa wanapopambana, mtu analaani kwa miungu, mtu anakuja kwa jina la Bwana. Na unajua kilichotokea, Goliath alikatwa kichwa. Mimi napenda maneno Goliath aliyokuwa anajitamba nayo kwenye ile mistari ya mwanzo. Anasema, nyinyi wajinga, nipeni mtu tupigane naye, akinipiga sisi tutakuwa watumwa wenu, ila nikimpiga nyinyi mtakuwa watumwa wetu. Goliath anaongea nini? Goliath alijua mambo ya kiroho. Wakikupiga wewe wamepiga familia, ukimpiga umekomboa familia. Kwa hiyo leo tutapiga watu, tutakomboa familia. Kwa hiyo leo tutapiga vitu vitabadilisha mambo. Kwa hiyo leo tutapiga, piga kelele, sema fire, piga, sema apigwe. Imekukaa hiyo shule. Kwa hiyo unaanza kukufungua. Hawa wapinzani wa Israeli hawakuwa empty handed, kulikuwa na spirit nyuma yao wanazoziconcert kabla ya jambo. Imekukaa hiyo. Mfano wa tatu, mfano wa tatu, Samueli wa kwanza hiyo hiyo, sijaondoka, sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 12. Hii nataka nikuonyeshe kwa nini Mungu alitaka makuhani 7 wabebe sanduku la agano. Unajua sanduku la agano lina mambo ya kiajabu tu. Utanipata tu. Ili darasa utaenjoy.
Na baada ya leo litakuwepo kwenye YouTube yetu ya kanisa, unaweza kurudia mara mbili mbili, kwa sababu kuna vigongo na viweka hapa vinaweza vikawa bado havijakuingia vizuri vizuri, ila ukirudia mara mbili mbili unasema yule jamaa kweli, yule jamaa ameenda. Jamani haleluya, jamani haleluya. Nataka nikupe story. Wafilisti walienda wakawashambulia Waisraeli. Sitaki kusoma, nataka nikufanyie summary kwa sababu kuna mahali nataka nikwende. Wafilisti walienda wakawashambulia Waisraeli, alafu Waisraeli waliposhindwa, Wafilisti wakalibeba sanduku la agano. Walipobeba sanduku la agano, unafikiri walilipeleka wapi? Walipolichukua sanduku la agano wakalipeleka kwa mungu wao anaitwa Dagon. Kwa hiyo wakaenda wakaliweka lile sanduku la agano kwa mungu wao Dagon, wakiwa wanamaanisha kwamba Dagon uko na nguvu, sio tu umepiga Waisraeli, ila umeteka na sanduku, na sanduku liko chini ya himaya yako. Sijui kama mnanipata. Walipoliweka lile sanduku katika mji, katika chumba cha Dagon, kwa hiyo wakawa wanakaa watu wawili, Dagon na sanduku. Piga kelele, sanduku lina mambo yake bwana. Tena sanduku lile tabia yake huwaga aliongei, ila huwa linafanya mambo kuliko mwanadamu anavyoweza kujieleza. Utanipata tu. Sasa unajua kilichotokea, walipoliweka lile sanduku kwa Dagon, wakafunga mlango, maana yake sanduku limetekwa na liko mahali salama, linalindwa na Dagon. Wakaenda nyumbani. Walipokuja kesho asubuhi, wakakuta Dagon ameanguka na amesujudia sanduku. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Wanasema Dagon ameanguka kifudifudi kuelekea sanduku. Manake sanduku alikuwa linatoa tu maelezo, lilimsilimisha Dagon. Dagon akasilimu kwa jina la Yesu. Ay. Dagon akawa pale chini ameanguka kifudifudi kuelekea sanduku la Bwana. Unajua walipokuja Wafilisti wakasema hiki kitu sio sawa sawa, wakamuinua, wanamsaidia. Piga kelele, wanamsaidia. Na mimi nataka nikwambie jioni ya leo nikimaliza hii message, anapigwa anayesaidia, anapigwa na anayesaidiwa. Sijui kama unanipata. Dagon akasimama pale, wakamrudisha mahali pake. Wamesahau kesha sujudu. Ndio ujue sanduku la Bwana, sanduku la agano lenyewe kazi yake huwa ni kubomoa masanamu yasiyoongea. Sijui kama unanipata. Ngoja nikuwekee vizuri vizuri. Nataka nikuwekee vizuri kashule aka kazuri kazuri. Aka kashule kanapatikana NCC tu. Nataka nikuhakikishie. Aka kanatakiwa mtu aliyezama, mtu anayejua nini kinaendelea. Kesho yake Bwana wakaja tena kuangalia kulikoni. Sanduku la Bwana likasema, yani mimi nimemfanya akasilimu, alafu eti nyinyi tena mnamrudisha, basi kesho hamkuti mtu. Walipokuja kesho yake, walipofungua mlango wakakuta kiwiliwili cha Dagoni, kichwa cha Dagoni, mikono ya Dagoni imetapakaa kwenye mlango. Biblia inasema Wafilisti tangu siku hiyo mpaka leo hawajawahi ingia hicho chumba, maana Dagoni kapigwa chini na akapigwa vipande vipande, hakuna mahali pa kurudishia. Hivyo ndivyo sanduku la Bwana litafanya leo kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ay. Kuna vitu utapiga chini havitarudi, laana haitarudi, mateso hayatarudi, huzuni haitarudi, kuchelewa haitarudi, kuonewa haitarudi, inapigwa chini na wala haitaunga. Piga kelele, sema fire, sema fire. Ya. Yaani nasikia raha, nataka nihubiri na mtu, niongee na mtu, nataka niongee na mtu. Sanduku la waliongeagi maneno yakasikika, ila lina maelezo ambayo maneno ya binadamu hayawezi kuweza, na lina matokeo ambayo ya kushangaza. Imekukaa hiyo shule? Ili ni lazimu nikupeleke kwanza kwenye shule ili nije nikuelezee ule ukuta ulikuwa wa kiroho, na ndio maana hakuhitaji ukuta ule wanajeshi, ulihitaji mapasta. Ulihitaji mapasta. Imekukaa na mapasta wala sio wengi, wawe saba. Manake sio kila pasta anayo sifa ya kubeba sanduku la agano.
Maana yake ni kwamba unaweza kufanikiwa kwa sanduku la agano lililobebwa na pasta aliyeteuliwa na Mungu kulibeba, lakini sio kila pasta anaweza kubeba sanduku. Aya, watu wanasema mchungaji unasemaje? Walikuwa 7, hawakuwa 20, walikuwa 7. Haya sasa, haya. Nataka nikwambie jambo leo. Yuko pasta katika ibada hii, amepakwa mafuta na Bwana, ataliinua sanduku la agano, atalizungusha sanduku la agano. Maana sanduku hilo litazunguka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano na siku ya sita. Alafu maelekezo yalikuwa ukibeba sanduku kaa kimya. Sijui kama mmenipata. Kukuonyesha ule ukuta wa Yeriko haukujengwa tu na mawe, kulikuwa na mambo nyuma yake ya kiroho. Kwa hiyo yalihitaji watu wa rohoni. Ndio maana napendaga niwaambie watu, maisha sio tu ni mfumo wa kimwili, maisha ni mambo ya kiroho. Na ndio maana unaweza ukashangaa wale watu wanaonekana wamefanikiwa sana, hawana akili kukuzidi wewe, lakini kuna kitu rohoni waliweza kukipata kimewatofautisha wao na wewe. Eti sio wamesoma kuliko wewe, eti sio wana akili kuliko wewe. Kuna grace fulani imepatikana kwenye maisha yao, ndio maana wamekuwa vile walivyo leo. Piga kelele fire! Imekukaa hiyo eh? Ngoja nikupe story ya sanduku. Hujai kusikia popote hii mpya, hata kwenye neti wataenjoy. Hii inapigwa vijijini. Inapigwa na wananzengo na wanakijiji. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Ndio sasa unaelewa maelekezo ya kimungu yalikuwa watafutwe mapasta. Sio wanajeshi, sio masujaa. Huu ukuta huu sio jambo la kimwili. Huu ukuta ni jambo la kiroho. Likifanyika la kiroho kwanza, la kimwili itakuwa rahisi. Kwenye maisha watu wanafikiri maisha ni mambo ya kimwili. Wanatumia akili zao, wanatumia vyeti vyao, wanategemea mipango yao, wanategemea juhudi zao, na bado mwisho wa siku wanarudi sifuri. Kwa sababu maisha, life is spiritual. Umenipata eh? Kwa hiyo Mungu anamwambia Joshua, tafuta pasta 7. Mapasta wabebe sanduku. Alafu wewe wanalitembeza, nyinyi mnafuata nyuma, muwe kimya. Mwambie jirani yako, muwe kimya. Sasa unajua sanduku la agano sanduku la agano linamwakilisha Mungu. Sanduku la agano linawakilisha presence, uwepo wa Mungu. Umenipata eh? Kwa hiyo kunatakiwa mambo mawili ili kushinda vita. Yani maana yake Mungu anamwambia Joshua, yani Joshua, umeona huo ukuta, ili kuuangusha kunatakiwa mambo yafuatayo. Kwanza, kuwepo pasta. Awepo kuhani. Pili, abebe sanduku. Sio tu awepo, awe anakuwepo na ana uwezo wa kubeba nini? Sanduku. Alafu tatu, utapata ushindi. Manake kama yuko pasta, hakuna sanduku, hakuna ushindi. Manake ni kwamba kama hakuna pasta, hakuna sanduku, hakuna ushindi. Sijui mnaelewa Kiswahili eh? Na mimi nataka niwaambieni, katika moyo wa binadamu kuna nafasi ya kuhani. Na ndio maana Yesu Kristo siku moja alikuwa anatembea, akaona watu wamezagaa, akaumia, akasema nawahurumia hawa kondoo wametawanyika bila nani? Bila nani? Bila pasta. Unahitaji pasta. Na safari hii kulingana na kadunia kanavyoenda, asiwe bora pasta, awe pasta anayeweza kubeba sanduku. Na unajua lile sanduku lilivyokuwa linabebwa, ngoja nikufafanulie vizuri. Maana yake ni kwamba lile sanduku walikuwa wakilizungusha kwenye ule ukuta. Maana yake ni kwamba uwepo wa Mungu wanauzungusha kwenye ukuta wa Yeriko.
Wanazungusha uwepo wa Mungu siku ya kwanza, uwepo wa Mungu siku ya pili, uwepo wa Mungu siku ya tatu. Na mimi nataka niwaambieni leo hivi ninavyoongea, naanza kuongea ongea hivi, nimechukua sanduku lina uwepo wa Mungu, nimechaguliwa na Bwana kuchukua hilo sanduku, nitakuwa nalizungusha polepole. Yaani nauleta uwepo wa Bwana kwenye biashara yako, nauleta uwepo wa Bwana kwenye ndoa yako, naleta uwepo wa Bwana kwenye masomo yako, naleta uwepo wa Bwana kwenye mipango yako, naleta uwepo wa Bwana kwenye nyumba yako, naleta uwepo wa Bwana kwenye plani zako. Yaani ninazunguka polepole na kasanduku, alafu natembeza uwepo. Nikishamaliza kufanya kazi yangu siku 6, itatokea siku ya 7, siku ambayo mambo yatakamilika, siku ambayo vitu vitatokea tele kwa tele, siku ambayo Mungu ameikusudia, na siku yenyewe ni leo kwa jina la Yesu. Uwepo wa Bwana katika sanduku la agano na utembeza kwenye familia yenu, na utembeza kwenye maombi yako, na utembeza uwepo wa Bwana, na utembeza, natembeza, natembeza, natembeza karibu sakaba. Imekukaa hiyo shule. Na kitu cha kushangaza ni kwamba Waisraeli sio walikuwa wanataka kuipiga Yeriko waikae. Walikuwa wanataka waipige wapite. Si kama unanipata? Lakini kwa akili ya kawaida, mji ambao watu wamejifungia ndani, hawataki kutoka nje, kimsingi ni mji wa amani. Maana yake ni kwamba wale wanaopita wapita njia, piteni zenu kwa amani. Sijui kama unanielewa. Lakini eti Mungu hataki Waisraeli wapite kwa amani. Maana yake ni kwamba kulikuwa na kitu kwenye mji wa Yeriko ambao Waisraeli wangeuacha huo mji, ule mji ungewafuata. Na ndio maana Mungu akaona bora tumalizane, alafu watu wangu wapite. Ngoja nikwambie, kuna mambo ni magumu wewe kuingia wala kupata. Nataka nikwambie, nikimaliza, nataka nimalize dakika chache zijazo. Nikimaliza ngoma hii utaona mambo. Kuna mambo yatakuwa marahisi kwa jina la Yesu. Kumbe kule ndani Yeriko kulikuwa na mambo mawili. Yeriko kulikuwa na vitu vya thamani ambavyo Yeriko wamevifungia navyo, vinatakiwa kwa Waisraeli. Lakini Yeriko kulikuwa na mama mmoja ambaye anatakiwa kuwa nje ya Yeriko ili atengeneze ukoo wa Yesu. Sijui kama unanipata. Aya, sasa sijui kama unaelewa hiyo shule. Sasa unajua yule mama alipokuwa ndani ya Yeriko alikuwa anaitwa kahaba. Ilitakiwa atoke nje ya Yeriko aitwe bibi wa familia ya Yesu. Sijui kama umenipata. Na unajua Yeriko bwana, hebu piga kelele, leo ni zao. Sema leo zao. Sema leo zao. Sema leo zao. Sema leo zao. Kwa jina la Yesu lazima waanguke. Yeriko ilikuwa na vitu vya thamani kwa ajili ya Waisraeli. Kwa hiyo Yeriko walijifungia kuzuia Waisraeli wasipate vitu vyao. Kuna watu wamejifungia mahali hawataki upate fursa yako. Tuko pamoja? Na hawataki uingie, hawataki utoke. Wako mahali tu. Lakini nataka nikwambie, leo utaingia. Unajua Yeriko, kukuonyesha ulikuwa ni mji wa kutisha. Ukisoma sura ya pili, Yeriko walikuwa na system ya kutisha ya usalama. Yoshua alipotuma wapelelezi wawili kwenda kwenye mji, ni Joshua tu na Waisraeli ndio walikuwa wanajua hawa watu wawili ni wapelelezi. Wakatumwa kwenda Yeriko. Kitu cha kutisha ni kwamba ukisoma mstari wa 3 au wa pili kwenda wa 3 na wa 4, mfalme wa Yeriko alikuwa akishajua Yeriko wameingia watu wangapi, alafu hao walioingia ni kina nani, alafu wameingia kwa ajili ya kufanya nini, na hajaambiwa na mtu, na amewatuma watu wakamwambia Rahabu watoe Waisraeli wawili walioingia ndani yako Hawa ni watu wapelelezi, wametumwa kupeleleza nchi. Aliambiwa na nani? Kuna maroho fulani yanaitwa monitoring spirit, yanafanyaga kusimamia watu na yanajifanya yanajua kila kitu kuhusu watu. Lakini nataka nikwambie, safari hii kwa Waisraeli yale maroho yalikwama, maana wale wapelelezi waliingia wakamaliza kupeleleza, wakatoa na ahadi, alafu wakatoka na hakuna aliyewakamata. Hivyo ndivyo itakuwa kwako kwa jina la Yesu. Leo utaingia, leo utapeleleza, leo utatoa ahadi na utatoka, hakuna atakaye kufuata kwa jina la Yesu. Hata wakikufuata hawatakupata kwa jina la Yesu. Wao wataenda mbele, we bado uko ndani. Wao wakirudi ndani, we umeondoka nje. Naongea na mtu kwa jina la Yesu. Hayo maisha yako leo yanabadilika kwa jina la Yesu. Hiyo hali yako leo inabadilika kwa jina la Yesu. Hayo mateso yako leo yanabadilika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kuna watu mnanielewa? Eh? Unajua Biblia yetu ya Kiswahili ukisoma inasema walipopiga kelele mapasta. Hey, leo pastor niko in the house. Hey. Alafu nimebeba Ark of Covenant. Umenipata sijui? Nataka nikuonyeshe leo utapigwa dozi hujawahi kuiona dunia nzima. Kuna muujiza unampata mtu kwa jina la Yesu. Kuna muujiza unampata mtu kwa jina la Yesu. Na wakati naongea na mtu mmoja ambaye nyumbani kwake hana vitu vya thamani. Ninaona vitu vya thamani vinaingia, hivyo vibovu vinatoka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaongea na mtu nyumbani kwako, kuna jambo jipya linazaliwa leo kwa jina la Yesu. Hiyo Yeriko lazima iangushwe. Piga kelele, anguka! Anguka! Sasa unajua ukuta wa magari matano ya farasi kupita juu hivi, ukianguka unakuwaje? Kwa Kiswahili kizuri ni kwamba ukianguka huo ukuta bado utakuwa ukuta. Si kama unaelewa cha Kiswahili. Yaani utaangusha ukuta na bado utakuwa ni. Biblia yetu ya Kiswahili inaongea maneno kama ukuta ukaanguka flat. Biblia ya Kiebrania inaongea vizuri, ule ukuta haukuangushwa. Ndio maana ule ukuta ulizamishwa. Ule ukuta ulizama. Biblia ya Kiebrania inaongeaga vizuri sana. Hebrew inaongea ukuta ukazama, yani ukuta ukashuka chini. Na mtaalamu mmoja wa Biblia alikuwa anaeleza, anasema yani ilipigwa kitu kama tetemeko kwa chini, alafu ule ukuta ukaenda chini kukawa flat. Alafu wakawa wanaangaliana sasa, watu wa Yeriko na Waisraeli sasa. Na unajua ndipo Waisraeli walipotoa mapanga yao, walipotoa mikuki yao. Ngoja nikwambie, wakati kuta kama hazijaanguka za kiroho, mpango wako hauwezi kufaulu, utapoteza muda wako. Tukiziangusha leo, alafu chukua mpango wako, alafu chukua malengo yako, alafu chukua maombi yako, alafu chukua juhudi yako, alafu chukua vyeti vyako. Nataka nikwambie, it works, it works, it works. Inafanya kazi, inafanya kazi, inafanya kazi. Utapata matokeo kwa damu ya Yesu. Naongea na mtu mmoja leo, namfungua permanent katika jina la Yesu. Naongea na mtu mmoja leo, namfungua permanent katika jina la Yesu Kristo. Hizo ngome zinazama.
Na mimi napenda Hebrew text.
Zilizama.
Mwandishi anasema ilipigwa kitu kama tetemeko, ule ukuta ukatitia. Ndio anavyosema ule mwandishi. Kukawa flat. Watu wakaanza kuangaliana. Watu walikuwa wanajivunia ukuta. Hakuna kitakachoingia, hakuna kitakachotoka. Nataka niwaambie ni hako ka ukuta wanajivunia, katazama.
Na tutaonana nao, katazama. Na tutawakamata kama kuku kwa jina la Yesu. Na ni pamoja kwamba hatutaki kukaa Yeriko, tunataka kupita Yeriko. Na hatutaki kupita empty handed Yeriko. Tunapita tunabeba baraka, tunapita tunabeba ushindi, tunapita tunabeba amani, tunapita tunabeba afya, tunapita tunabeba kibali, tunapita tunabeba hatima, tunapita tunabeba
Tunabeba furaha, tunapita tunabeba pesa, tunapita tunabeba dola, tunapita tunabeba pound, tunapita tunabeba shekel.
Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Nataka nikwambie leo nina kasanduku. Woo! Katika wale saba nimo. Niko na ka trumpet. Niko na kavuvuzela mwana wa Mungu. Napiga popo popo popo. Maana sio kila pastor ana kavuvuzela. Wasela wako saba tu. Sijui kama unanipata. Wamechaguliwa saba tu. Alafu anawaambia mkishapiga ngoma ile, watu ndio wapige kelele. Ngojeni niwaambieni leo ngoma hii nikiimaliza, nataka nikwambie utapiga kelele. Familia yako itapiga kelele. Kelele ya sifa, kelele ya shangwe, kelele ya furaha, kelele ya machozi, kwamba hatimaye Yeriko imeanguka. Inaanguka kwako, inaanguka kwa watoto, inaanguka mtaani, inaanguka kazini, inaanguka, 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 inaanguka.